Kila siku wanawake wanajitokeza kupambana na maisha. Wanajibidisha kutafuta riziki katika sekta tofauti.
Na pia
Katika sekta ya uchukuzi, japo kwa hatua za polepole, wanashiriki uendeshaji teksi, matatu, malori na baadhi wanahudumu kama utingo, manamba na hata kondakta.
Macha gari.
Je, msukumo wao unatokana na nini?
Chenye ilifanya niingie kwa hii sekta ni shida. Nikapata gari. Sasa nikaona nikipea mwanaume aniletei pesa. Anakuja ananiambia hivi, ananiambia hivi. So nikaona mbona mimi nisijiendeshe.
Mara nyingi mimi hufanya hii kazi kwa sababu watoto wako shule.
Katika kaunti ya Machakos, biashara ya maruti na tuktuk ndo zimenoga. Nilikutana na Judy Muteti huko Mtituni akitafuta abiria. Kama vile kondakta wa kiume, Judy pia amebobea. Anashughulika kutafuta abiria kwani ushindani ni mkubwa, huku magari mengi mapya yakisajiliwa kila kuchao.
Ni kama kaunti ya Machakos. Kama inaweza ingililia na watu wa Ministry of Transport wenye wanapeananga kama hizi masakos. Wa limit hizo SACCOS na magari wa limit hapa town. Miaka ya hapo nyuma nilikuwa nabeba kama trip 15 kutoka Machakos kwenda Mtituni, lakini saa hii unabeba 10 hata zingine 5 juu maisha saa hii imekuwa ngumu.
Mama huyu mwenye familia amekuwa katika biashara hii kwa karibu miaka 7 sasa.
Hii kazi ya matatu unaweza pata watu wengi hawana discipline, kama matatu, makanga, madereva wanakaa the same, lakini kama mi ni mwanamke na nimeingia hapo na najua nimeingia hapo kutafuta, siingii hapo ati hiyo matusi.
Yeye ni sawa na dereva Charity Mukonyo. Charity amekuwa akifanya kazi hii kwa miaka 5 sasa.
Nilipoingia hii kazi, nili make sure kila mtu amejua mimi ni mtu nimeolewa, niko na bwana na sijakuja kutafuta bwana, nimekuja kutafuta kazi. Changamoto zile tuko nazo kwa sasa, bei ya mafuta imepanda sana. Alafu unataka kukeep your customers. Kila mafuta ikipanda huwezi waambia leo napandisha bei kwa sababu mafuta imepanda.
Amemshirikisha dada yake katika kazi hii kama mpiga debe.
Kwa sababu wanawake tumesema tu promote wanawake wengine waingie kwa hii biashara.
Challenge tu ni ile tu ya wanaume kwa barabara, hawana heshima. Kazi ni kazi, bora riziki.
Utafiti wa hivi karibuni wa Flone Initiative unaonyesha kuwa asilimia 73 ya wasimamizi wa magari ya uchukuzi wa umma na asilimia 88 ya wasafiri wamepitia au kushuhudia unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake au wasichana.
Kuna siku ili happen nikabeba abiria na mwenye alikuwa hapa mbele akaanza tachi tachi, nikasikia vibaya, nikasimamisha gari, nikamwomba ashuke. Na hiyo kitu ilinishtua kwanza, nikaanza kufeel ni kama hii kazi si ya wanawake venye watu wanasema, lakini nikajipea moyo. Unafaa kuwa mtu mwenye anajua kukaa na watu. Unaona mtu anakaa hivi, unamwando hivi.
Lakini husaidiwa na wanaume kutafuta abiria. Abiria nao wanafurahia madereva wakiwa wa kike.
Yeye akikuja hapa customer anamtambua sana na gari yake isimamangi stage sana. Unapata hata ukiwa na gari nyingine ya mwanaume mwingine hapa, wanaume wenzetu tunaacha hiyo gari tunakuja kuchambikia gari ya Judy. Pesa yake utakuchukua pesa ile anakulipa kama wale wengine yako unachukua tu kwa stool. Hakuna kukaa sana.
Hakuangi mrash. At least saa zingine hata kama ni fair, saa zingine ukiongea na yeye anaweza kuelewa. Haya, anakurequest, anashuka, saa zingine kama hana konkodi huwa kumharakishia wateja, yeye hushuka, anakubeg, anakupembeleza.
Kaunti ya Machakos ina karibu madereva 7 hivi wa kike katika sekta ya matatu, kama anavyoarifu waziri wa uchukuzi katika kaunti hiyo Nathaniel Nganga.
Our collaboration has led to coming up with a social harassment, sexual harassment and gender-based violence policy for those that are operating in the transport sector, and which we are collaborating with colleagues in the county government to ensure that we promote protection of our women in the industry.
You realize that in Machakos Bus Park we are coming with plans to set up a customer care desk. And in these trainings we have had the police come on board, and even the judiciary, and even the Office of Director of Public Prosecution, so that any complaint that is raised by our travelers of any form and kind of harassment is handled.
Na huku nchi kadhaa zikichukua hatua za kuimarisha ushirikishwaji wa wanawake katika sekta ya uchukuzi, mengi yanahitaji kufanywa ili kuwahimiza kukubali kwamba sio sekta ya wanaume tu. Nikiripotia K24 TV, mimi Electin Odera.